Bado. Sasa nikasema subiri, nikamkandamiza tena hivi, nikavuta hivi, ndio umetoka. Yaani meno hivi yanakaribia. Yaani nikasikia hajanitoa, ila meno yalikuwepo yana kama hivi yanataka kugusana huku na huku.
Haja kutoa damu lakini.
Basi nikasema huyu, yani kesho akiamka kwao sitaki tabalaa. Nikalala usiku, kaamka saa 11 nikamwambia bwana, wewe unavyoniona kusanya kilicho chako, maana ndio nishachoka mauzauza. Umechoka nini? Kwani mimi nimekosa nini? Nikamwambia we, naona vitu vya ajabu hapa mimi kibao, usiku silali, mara nione watu dirishani, mara nione huku, mara uko nje, time nyingine kama watu usiku wanafagia, mimi hata sielewi. Mbona nilivyokuwa nakaa mwenyewe na wanangu sikuona vitu kama hivyo, naomba uondoke kwa usalama. Si sasa usiseme hivyo, naomba unisaidie. Hata kuna jirani yangu mmoja akawa anasemaje? Anasema aliniambia kuna siku moja, bwana, kuna mdada hapo ifi yangu ana matatizo kaka yake, kwa hiyo kuna mtaalamu hapo, mbaba mmoja hivi anasaidia saidia watu. Nikamwambia ukipenda kwenda kwa waganga utakuwa mpaka mchawi. Akaniambia hamna, kama una tatizo unaenda. Basi nikamwambia mimi ninaweza nikaenda, lakini
Kwanza hiyo siku ambayo alikung'ata huo mkono, asubuhi labda ulimwambia kama ulining'ata au vipi au vipi?
Nilimwambia, lakini akawa sasa yani kama ananibishia, anasema
Sijafanya hivyo au ndoto?
ananiambia mimi sija kung'ata bwana. Mimi nikung'ate tangia lini? Mbona mimi naishi na wewe vizuri, nikung'atie nini sasa? Akawa anashangaa, ila sasa zile hasira mimi nikawa nasema wewe muongo, unajua vizuri ila unanifanyia mimi makusudi. Basi akaniambia yule dada alivyoniambia, nikamwambia hebu twende kwanza unipeleke. Akaniambia wewe nenda. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, naogopa mimi kwenda kwa waganga. Akaniambia nenda kwa yule baba pale. Basi nikatoka tukaenda kwa yule ifi yake kwanza. Kwa yule ifi yake kweli kuna mbaba huyo, akaitwa huyo mganga, kuna vitu kule alikuwa anatoa kule kwa ifi yake. Kwa hiyo akanambia akimaliza hapo na we jaribu kuongea naye. Mimi nikamwambia haya. Kwa hiyo alivyomaliza na mimi nikaenda kuongea naye. Nilivyoenda kuongea naye yule baba akanambia hivi, uje mimi nakaa Yombo, kwa hiyo uje kule Yombo tuangalie, ndo tutajua mwafaka wake inakuwaje. Mimi nikamwambia basi sawa, nikipata muda nitakuja. Basi tangia siku ile nilivyomwambia vile, we kuna siku tumelala tumetandika shuka letu mimi na wanangu, mashuka ya Kigoma haya. Huwezi kuamini, tumelala asubuhi tumekuta kaniki, lile shuka halipo, tumelalia kaniki.
Yaani kitanda kile kimetandikwa kaniki nyingi, maana au ni pana
Ehe, pana, alafu ile mito, ehe, alafu ile mito mmoja umegeuka kitambaa cheupe, mmoja umegeuka kitambaa chekundu.
imeenea kitanda kizima.
Ule walolalia wanangu kitambaa chekundu, nilolalia mie kitambaa cheupe. Haya, sasa mimi nikasema jamani, sasa ili shuka letu lioa na shuka hivi kitandani, naangalia chini, damu zimeanzia hapa kitandani mpaka kule zinaenda mpaka kule nje, damu kuanzia hapa mpaka kule.
Damu
Nikasema sasa hii ni nini tena jamani? Sasa yule mwanamume kwa sababu hayupo sasa, nikasema nitafanyaje hapa? Ni deki nifanyeje? Naangalia wanangu, yani sasa nikasema ngoja niwatoe wanangu wote, tukitoka tutoke kwa pamoja nje. Basi ile yani nijisogeze hivi ili niwabebe watoto wangu, tukitoka tutoke wote kwa pamoja. So mimi nitoke nje afu wanangu niwaache mle ndani, afu nimeshaona vitu vya ajabu. Leo ilikuwa inipe, nikawabeba wanangu, nikawa mmoja nikamshika mkononi, nikawa nataka nipite huku ili tukwepe zile damu zisituguse. Ile nageuka hivi nabeba wanangu na naangalia pale hamna hata damu moja. Zote zimeisha.
ghafla,
Ghafla yani zote hamna damu. Na hapa kitandani shuka letu limerudi. Unaona? Na mito yetu imerudi. Nikasema sasa ukisikia kifo alichoniambia yule baba ndio hiki. Basi nikampigia simu yule baba nikamuelezea, akaniambia fanya haraka mwanangu uje, hilo ni tatizo kubwa.
Huyo mtaalamu
Ehe. Basi mimi nikamwambia yule kaka, naomba nipeleke nyumbani. Nikupeleke nyumbani, nyumbani kwenu kuna nini? Nikamwambia nipeleke tu nyumbani. Kweli tunaenda nyumbani kwenu, sio sehemu tofauti. Maana yake wewe una hatari, unaweza ukanipeleka mimi kwa mganga, mwenzako mimi usinipeleke kwa mganga mimi. Kwanza hapo yani ungejua nyumba yote imezungukwa hii.
imezungukwa na nini?
Ananiambia mimi nyumba yote imezungukwa, kuna watu wanakusikiliza. Sasa mimi nikatoka nikawa nachungulia dirishani ili niangalie.
Wakati huo wewe ushajua yeye ni nani,
Si yani sijui bado, ila naona
ila yeye anakuonesha kabisa.
ehe, bila kujua kama huyu mkaka yuko ana tabia hii.
Sikujua kwa sababu sikuwa na upeo haraka haraka. Mimi nikahisi labda ile nyumba sio nzuri. Unaona? Na ile mdomo wangu labda huu niseme labda huyu atakuwa yuko hivi na hivi. Akili hiyo sina. Na alafu yani nitoke niende nikamwambia sijui mtu wa jirani au yule ifi yangu labda aloleta huku.
Wazo hilo huna.
Yaani wazo hilo ndio sina kabisa. Ifi yangu anakuja tunaongea vitu vingine, tunapika ugali tunakula. Yaani vile simwambii chochote. Basi yule baba akaniambia njoo, na yule nikamwongopea vile, akaniambia basi sawa twende. Tukaenda mpaka kule Yombo, Yombo Vituka. Tukaenda mpaka kwa yule baba. Kwanza ameniambia mimi hapo nje nyumba yote imezunguka, usinipeleke kwa wataalamu mimi. Nikamwambia wala sio kwa wataalamu, twende. Lakini mimi mbona naambiwa kama huko kwa wataalamu? Nikamwambia hapana, we twende. Sasa kwa wataalamu mimi naenda kwa ndugu yangu kule kule kwa baba mdogo wangu. Usinipeleke kwa waganga, umesikia? Nikamwambia hata sipeleki. Basi mimi nikawa na chat na yule, namwambia ninakuja naye lakini anasema hivi na hivi. Wewe mlete, mlete, mlete huyo. Basi tukaenda kule. Tulivyoenda nikamwambia naomba tukukute stendi, maana yake unaweza tukafika hapo stendi afu huyu akagairi. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Akasubiria pale stendi. Alipotusubiria pale stendi tukakaa, alafu tukashuka, akatupeleka moja kwa moja nyumbani kwake. Alivyotupeleka kule, nakwambia nyumbani kwake kaanza kama vile mtu anapigwa fimbo. Yaani tunaingia tu mle ndani kama mtu anapigwa.
Huyo mganga.
Yule yule mkaka yule.
Ah.
Kama fimbo nakwambia zinapigwa. Nisamee mkubwa, nisamehe, analia kabisa na machozi, anagalagala, lakini si tuone sasa anayempiga.
Anagaragara.
Anayempiga si tuone. Nisamee mkuu wangu, nisamee mimi, anapigwa nakwambia anapigwa. Basi yule sasa yule mganga akasema, bado wewe dada usiogope, njoo. Wewe njoo tu. Nikaingia kule ndani, nilivyoingia kule ndani akasema, yaani wewe usihadisie chochote, mimi vyote najua. Umeelewa?
Ilikuwa wapi hiyo?
Yombo sasa kwenye tumeenda Yombo.
Yombo. Ah. Yombo ipi?
Yombo kwa Limboa kule.
Ah, Yombo kwa Limboa.
Basi akasema usihadisie chochote, mimi nishaelewa hapa. Nikamwambia haya, we niangalie mimi una 20,000 hapo? Nikamwambia nikatoa 20,000 nikampa. Kwanza akaniambia una 20,000, nikamwambia mimi 20,000 sina, labda umwambie wewe mwenyewe. Alafu akaniambia dada, nakusikitikia sana. Kwanza watu kama hawa hawanaga shukrani. Na huyu ana tatizo kubwa, na wewe una watoto itakuwaje? Nikamwambia kwani mimi sijaelewa, kwani wewe una matatizo gani? Yule kaka akaniambia, yule baba akaniambia kwani wewe una malengo ya kuona naye? Nikamwambia yeye anataka hivyo, lakini mimi bado ni mgeni sijaelewa elewa. Akaniambia basi kama ndio hivyo siwezi kukuambia kwa sababu utaogopa wewe, utamkataa. Nikamwambia hamna, wewe tu niambie. Akasema basi nitakwambia baadaye. Haya basi ile tukaingia kule kwenye kile kilinge chake. Mimi wakaniambia mimi nitoke nje sasa, wabaki wenyewe. Mimi nikatoka nje, nikakaa nje, wakabaki wenyewe. Sasa sijui wameongea ongea nini. Yule pale akaambiwa atoe 20,000, 20,000 akawa hana. Akaacha simu yake bondi. Alafu tata akatoka nje akaniambia, wewe si umenileta huku? Nenda kachukua isa dawa zako. Nikamwambia haya sawa. Nikaingia kule, yule baba akashika, akanipa furushi vikubwa tu la dawa, akaanza kunielekeza, hii hapa hii mweke kwenye maji ya kuoga, hii hapa hii mwekee kwenye mchemshie, hii hapa afushe, hii hapa hii anywe asubuhi, mchana na jioni. Mwezi wa Ramadhani tena ulikuwa. Nikamwambia haya, kwa hiyo asifunge, asifunge, awe anatumia hizi dawa. Zikisha hizo kuna nyingine, yani atumie dawa mwezi mzima, alafu hii hapa hii ya kuchemshia anywe ili asafishe tumbo, kwa sababu alikuwa anakunywa damu na nyama za watu. Nikasema he, mbona mimi sijawahi kumuona? Ndio maana nikamwambia nitakwambia baadaye. Mimi nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tuondoke, sasa msiondoke hivyo mpaka niwape kinga hapa. Mkienda hivyo mtakuwa mfiki. Kwanza wewe ndio utaandamwa wewe mpaka basi. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo tukaenda, akatupa kinga pale, tukabeba mizigo yetu tukarudi. Tukatumia zile dawa kwa sababu si mwezi mmoja. Tukatumia zile dawa, hakuna siku moja hata hiyo moja alokosa. Tukatumia ile dawa zimeisha, tukaenda tena. Akaambiwa hivi, wewe si ulikuwa unachota wenzako riziki zao, umeziweka wapi? Akasema nilikuwa nimeziweka kwenye jangwa Morogoro, kwenye kuna mti hivi sijui mbuyu. Kwa hiyo ndo nimeenda kuziweka huko. Akaniambia sasa waambie wenzio, akamwambia mwambie wenzio wazilete.
Saa 7 usiku pale pale mnapokaa, alafu ehe, yani yeye anachota hivi alafu anafunga.
Riziki za watu.
Basi akamwambia basi ukazifate, akamwambia haya, waambie wenzio wakazifate kwa sababu wewe tena huwezi kuhusika, kwa sababu wale wenzio waambie wazilete, alete pale pale aweke nyuma, alafu tena huyu dada huyu ndo azichukue afanyeje, akupe wewe, alafu mlete huku tupeleke sehemu saa 7 usiku, si ndio ulivyokuwa na unawaloga wenzio? Akanambia, akasema ndio. Basi akamwambia basi sawa. Akatoka pale akatumia zile dawa, tulivyomaliza tukaenda tena akaangalia, akasema bado anakufuatilia wenzio, yani bado kabisa wanakufuatilia wewe, inabidi upate kinga kubwa wewe. Haya, akampa kinga kubwa. Sasa mimi niko bado nikamwambia wewe mpe huyu ili apone, mimi nitapewa tu. Akanambia yule baba, akanambia we usisubutu, yani wewe ndio chanzo mpaka huyu kutoka.
Hiyo kinga alikuwa anatoa toa vipi yani? Labda kuna utaratibu gani alikuwa anazifanya, labda anawapa nini, anawafanya hivi, anawafanya hivi, alikuwa anafanyaje?
Yeye alikuwa anachanja hivi, anachanja afu kuna vitu anavipaka paka hivi. Ndio anasema hiyo kinga nyingine anachemsha hivi au unaoga. Kama unataka ya kuchanja, nyingine ipo ya kuoga. Kama hutaki hiyo ya kukafini kama vile maiti.
Kukafini ndo vipi?
Yaani kama vile yani unavaa ile sanda, unalala hapo kati ya mlango au pembeni, afu anakumwagia maji, sijui maji ya dawa, lakini yeye mwenyewe anajua, sijui hivyo alivyotuhadisia.
Unafungwa sanda ambayo anafungwa maiti. Unafungwa kabisa kama maiti kabisa.
Kwa hiyo nahisi ndio hivyo alivyokuwa anatuambia.
Yeye alitoa nafasi tatu kwamba ipo ya kuchanja, ipo hiyo ya kuoga na hiyo ya kufungwa hivyo kama maiti. Nyinyi mkachagua ipi hapo?
Mimi nimemwambia chagua mwenyewe ambayo unaiona nzuri, kwa sababu ile ya anasema ile ya kumwagia nani ile kama ya kukafini ile, anasema ina maana mtu akikufuata kwa ubaya anaanza yeye kwanza, alafu kama kufa yani anaanza yeye alafu utafuata wewe. Ehe, ndio hivyo alivyotuambia. Mimi nikamwambia utachagua we mwenyewe. Kwa hiyo tukaenda akatugaia tena madawa tena, tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani akatumia tena sasa bado dawa za mwisho, zile za mwisho ili amalize kabisa, akagoma. Akaniambia kuanzia leo sitaki, sikutaki, umenitoa kule mwenyewe nilikuwa napata raha, nilikuwa napata pesa, nilikuwa napata kila kitu ninachotaka, halafu wewe umenitoa kule kwa nini? Nikamwambia mimi ndio ulikuwa unapata raha gani sasa? Wewe huwezi kuzijua, mimi ndo nilikuwa najua. Kwa nini umenitoa kule? Ananichenjia sasa mimi. Nikamwambia we usinichanganye. Yaani hapa kwanza alipo unanifanya kwenda kutoka huku kwenda Yombo kurudi kukuchemshia midawa kama mgonjwa unaomtibi kila siku. Kwanza mimi nishachoka, sijaje kutibia watu. Kwa hiyo kama unaona umeshindwa, njia ile nyeupe, kwa sababu mimi mwenyewe nishachoka na usikanyage tena hapa, sitaki. Sawa, mimi naondoka. Akachukua akaondoka, ile midawa akaiacha pale pale. Sasa hata akiondoka kule hawezi kukaa kule bila mimi, hawezi. Ana hata siku mbili tatu afu anarudi. Anarudi pale pale. Hata ukimfukuza bora hata alale nje, lakini haendi.
Alikuwa anakupenda sana.
Yaani sasa sijui kupenda, sijajua, yani sijui vipi, sielewi. Kwa sababu wao wenyewe mfano wanaume wao wenyewe wanakuwa wanajua, kwa sababu mwingine anapenda labda mfano hivi, mfano labda kama hivi yeye anafanya kazi lakini mwanamke naye si anafanya kazi, lakini hela yake hatoi. Utakuta mwanamke mwingine ana shida, anatoa hela yake, anapika, anakula. Kwa hiyo mtu kama huyo si anapenda kulelewa, anakuganda wewe. Alafu wewe unaweza kusema huyu ananipenda, kumbe mwenzako anakuja kwa ajili
Kwako alikuwa anafuata nini? Ulikuwa unamlea wewe?
sasa kwangu sikuwa namlea mimi, kwa sababu mimi mzazi mwenzangu mpaka sasa hivi ananisumbua, ila yeye alikuwa anatoa tu hela ananipa.
Basi alikuwa anakupenda.
Sijajua kama alikuwa ananipenda au vipi. Basi kwa hiyo tukaendaenda hivyo hivyo, bado siku 10 sasa za mwisho akawa kanichenjia, hataki tena kutumia zile dawa. Kanichenjia, mimi nikampigia simu yule baba, nikamwambia baba, huyu kaniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia huyo mwenzio anaipenda kazi yake, atakusumbua tu dada. Nikamwambia basi kama hivyo wewe unanishauri vipi? Maana mimi nataka nimwambie mimi na yeye basi. Akaniambia wewe mwambie atakusumbua, ila kabla hujamwambia uje kwanza nikukinge wewe na watoto wako. Nikamwambia haya. Sasa kabla sijaenda kule, ule mwanangu mkubwa sasa yule wa kwanza, usiku kalala kaota kuna mbibi kaja kavaa nguo nyeusi akamkanyaga yule mwanangu. Alivyomkanyaga Yule mwanangu akanyanyuka kaka kitako. Yule bibi alikuja na poti la ubwabwa na maharage, akachota ule ubwabwa na maharage akampa mwanangu. Kwa hiyo ule ubwabwa haujaingia humu tumboni, ukakaa hapa. Hasa hapa hapa pakawa panamuuma, hanywi maji, hafanyi nini, hafanyi nini. Yaani mtoto yaani amelegea, afu anapata joto kali muda wote.
Kama amekabwa. Mm.
Sasa kumbe vile alivyofanya, afu alitakiwa yeye yule mtoto asiseme chochote, aniambie mimi. Sasa mimi nimeshazoea asubuhi wanangu wenyewe wanaamka, mama shikamoo, marahaba, anatoka nje kucheza. Ehe. Haya. Lakini sasa cha ajabu siku ile mtoto kalala mpaka saa 5. Kila nimeenda nimemgusa hivi nikasema Mungu wangu mwanangu kimempata nini? Mara yule mkaka sasa akawa anakuja. Alipokuja nikamwambia umemwona mwanangu? Hapa sielewi. Yaani hapa sijui anaumwa, si ngoja kwanza nianze nimwambie baba yake, huenda leo Mwenyezi Mungu atamgusa, atapata roho ya imani, atatoa hela watoto wake niwapeleke hospitali, labda hii malaria ama UTI.
Mm.
Akanambia haya. Nikampigia simu babake, akanambia ah, mimi sina hela bwana. Nikamwambia basi sawa, nikamwacha. Nikaenda kwa ifi yangu, nikamwambia hebu niazime 5,000 kwanza nimpeleke mwanangu akapime. Akanipa 5,000, nikaenda akapima malaria UTI hana, lakini mtoto hivi hata kusimama hawezi.
Mm.
Nikampigia simu yule baba, akasema una 5,000 hapo? Nikamwambia sina, nilikuwa nataka niangalie ya mbali. Nikamwambia sasa hapa nina 3,000. Akasema tuma hiyo hiyo. Nikamtumia, akaangalia akasema kuna huko kuna duka la dawa. Nikamwambia nenda alafu mwambie akupe sijui, maanake nishasahau, ni muda mrefu sasa hivi imepita hata miaka 4 sasa. Akaniambia sijui anipe nini sijui, au nenda hapo kwenye duka afu mimi nitampigia simu nitamuelekeza hiyo dawa ili wewe ufanyeje uchukue hapo mkorogee uji kwenye uji mtoto afu umpe. Yaani hiyo ni kisasi kwa sababu wewe umemsaidia, umemtoa mtu kwenye sehemu ambayo unatakiwa umtoe. Umemsaidia mtu utakiwa wewe usimsaidie kwa sababu wewe huyu hakuhusu. Kwa hiyo hicho ni kisasi, na ukichelewa mtoto wako utamkosa.
Mm. Mm.
He. Nikasema he makubwa, nikamfuata yule kaka pale pale anapofanya kazi, nikamwambia bwana njoo. Alipokuja nikamwambia haya, unaona hao wanga wenzao washamlisha mwanangu tayari. Kwa hiyo hapa naomba hela mimi nikanunue dawa mwanangu wale. He, hebu twende. Tukatoka wote mbio pale mpaka kule, kaenda kamgusa mtoto yupo hoi. Hebu ngoja kwanza. Akanambia haya. Akaenda kwa bosi wake, akaenda akachukua 5,000 akaja akanipa. Alivyonipa nikaenda pale nikampa dawa ile mwanangu, siku ya kwanza, siku ya pili akapona. Akatoka yeye akaniambia mwanangu kashapona. Nikamwambia eh, yule mkaka akaniambia kashapona. Basi sawa, mimi naondoka. Nikamwambia haya, nenda. Usiku sasa hivi hapo tunalala usiku, tunasikia sasa yani kama maji hivi hapo kwenye pipa sijui anakorogwa kolo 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 kolo, yani kama maji kwenye pipa, mara mtu anamwaga, mara yanarudishwa mule mule, mara mtu anamimina. Usiku mzima hatujalala. Nikampigia ile simu yule baba, akasema ile tatizo liko humu ndani, wewe unamchemshia dawa mwenzako hanywi, kwa hiyo hivyo ni vituko vyote hivyo. Nikamwambia sasa mimi hapa nimechoka. Alivyokuja kesho tu yule kaka, nikamwambia naomba usinitoe roho yangu, sikujui hunijui, na dawa umeishia njiani, kwa hiyo naomba uniache kama nilivyo, naomba uende.
Mm.
Mimi siwezi kwenda, wewe si ndio ulionipeleka kule, sasa nitakufanyia vitimbu kupita hivi na nitakuua kabisa. Nikamwambia kuniua uwezi, anayeua ni Mungu peke yake, naomba uende. Basi yule kaka tena akatoka tangia siku ile mpaka sasa hivi.
Mm.
Nashukuru Mungu kaondoka, yani hajanikumbuka tena mpaka sasa hivi na mimi sijamkumbuka. Saa ingine tunakutana huko barabarani njiani, yani nampita kama simjui. Yani nimechoka wanaume, sina hata hamu.
Vitimbwi baada ya sasa kukubali kuondoka vikawa vimeisha, vile mambo ya usiku na nini na nini yakawa hayatokei tena.
Yani ile alikuwa ananipigia kama biti ili mimi niogope, ile asifanye nini, asiondoke.
Ili na uendelee kuishi naye na ukubali hali yake kwamba yeye, ukubaliane naye kwamba yeye ni mchawi.
Lakini nashukuru kwa sababu mimi nimesoma hivi Qur'ani, kwa hiyo kuna sehemu sura nyingine hivi ni dawa.
Mm.
Mwenyezi Mungu ukimuomba yeye kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia mwenye shida niombe na mimi nitampa.
Mfano sura gani?
Kama mimi natumia sana Yasini. Mimi naipenda sana Yasini kwa sababu ile ninamuomba Mwenyezi Mungu basi ananijalia. Mpaka sasa hivi natumia hiyo hiyo kila kitu, hata mwanangu akiumwa, mwanangu yani nafanya hivyo tu.
Kawa hujarudiki tena kwa yule mtaalamu, ukawa unatumia dua tu. Kwa mpaka baada ya hapo dawa yako ikawa ni dua tu.
Kwa yule mtaalamu kwa sababu aliniambiaga nitakupa kinga, nikamwambia sawa.
Mm.
Akaniambia Uje. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaenda, kuna dawa hivi alinipa.
Mm. Mm.
Alinipa akaniambia hivi kachimbie nani kwenye nyumba pembeni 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 nne zote kachimbie.
Mm. Mm.
Hasa nahisi zile dawa ambazo nilizonipa na dua nahisi pia vimenisaidia ili yeye yule kaka asiweze kuja kunifanyaje? Kunifanyia kitu kibaya pale nyumbani. Na maana ningekosa mimi mwenyewe ningekuwa sielewi chochote na zile dawa labda ningekuwa sijachukua, ina maana ningekoma kweli yani.
Mm.
Kama yeye mwenyewe alivyoniambia nitakukomesha, basi ningekoma kweli.
Mm. Sawa. Kwa hiyo kwanza nikupe pole kwanza. Pole kwa yote ambayo yamekusibu, yamekukuta, kuanzia kwa ule jamaa yule ambaye alikuwa ni katili sana, jambazi, yule mwingine pia ambaye yeye alikuwa anatesa sana watoto pamoja na wewe, na huyu wa mwisho ambaye yeye ni mshirikina sana.
Mshirikina afu ni mtoto mdogo kabisa, huwezi kuamini. Yaani ukimuona hivi nikikuonyesha, huwezi kuamini useme huyu ana mambo haya.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi nikimuona ninakimbia mbio, yaani sitaki hata nimuone kwenye sura yangu, haki ya Mungu. Sitaki hata nimuone. Yaani nimechoka na wanaume, kila ninayempata ni eka eka, mtihani mtihani mtihani, hata sielewi.
Kwa akija saizi hapa mwingine kama yule kule alikuwa nyuma ya kamera unamkataa.
Namkataa, mbona walishakuja tu wengi, lakini moyo wangu naishi, nataka niishi mwenyewe na wanangu.
Mm.
Tutachojaliwa hicho tutakula, tukikosa tunalala. Lakini
Kwa yule jamaa vipi? Yule ambaye ana watoto bado anaendelea kutoa huduma?
yani huyo akijisikia anatoa, asipojisikia basi.
Mm.
Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba hivi, kila mtu anayeishi hapa duniani ana riziki yake amempangia.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nakaa na watoto wangu wawili na mimi watatu.
Mm.
Kwa hiyo nikikosa riziki yangu mimi nakula ya watoto wangu.
Mm.
Na hiyo napata kupitia mikono yangu. Mtu anaweza akaja akaniambia nisuke nywele za 500 na msuka, basi nanunua bamia au nanunua fungu la matembele na nanunua unga robo nakula na wanangu.
Kwa mpaka sasa hivi unaishi mwenyewe na watoto wako, unalipa kodi mwenyewe, unakula mwenyewe, kwa kazi ya kusuka ama kwa kazi gani?
Kakazi hiyo kusuka niko pale pale nyumbani, au labda yule yule baba watoto wangu naye Mwenyezi Mungu atapomgusa kumtia moyo wa imani,
Mpaka siku atakapojisikia yeye.
kwa sababu ile ni damu yake.
Mm.
Damu nzito. Time nyingine anasikia na yeye huruma anavyoacha watoto wake kama vile, basi utakuta anakutumia tu message anakuambia nataka nikutumie pesa.
Mm.
Sasa hapo atapokuambia hapo hapo, kama simu hapo haina vocha, yani kimbia kakope ili upate vocha uweke, umjulishe, mwambie naomba unitumie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akakwambia leo nataka nikutumie pesa, sasa wewe kaa kimya, hutaipata tena
Yaani mpaka siku ajisikia mwenyewe.
mpaka atapojisikia mwenyewe basi.
Aisee, ni mtihani sana.
Kwa hiyo niko pale pale nyumbani na dryer langu, mtu akija nishajitangaza tangaza pale, watu kidogo wananijua.
Mm. Mm.
Naweza nikapata siku nyingine Mwenyezi Mungu ananijalia kuniletea riziki. Naweza nikapata hata 10,000 5,000 nakula, 5,000 nahifadhi mdogo mdogo ili nilipe kodi ya watu.
Sawa. Aya, natumaini tumejifunza vingi sana kupitia story ya sister hapa, vyote ambavyo amepitia, na tumepata kugundua vitu vingi sana. Watu ambao tunaishi nao, wenza wetu, mara nyingi hatuwajui kiundani, lakini pia watu wamekuwa wanapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. So tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana kupitia hii story na story nyingine ambazo zinakuja. Nikusihi tu wewe ambaye uko na story yako, basi usisite kunicheki kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo, alafu niambie uko na story gani na unapatikana wapi, basi sisi tuweza kufika na kuweza kufanya hiyo story. Lengo ni kuelimisha, kuburudisha pia, lakini pia kuwafanya watu waelewe kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea hapa duniani. Watu wengi hawajui hivi vitu, lakini kupitia mikasa basi watu wengi wameweza kufunguka na kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea. So usisite kunicheki hapo kama una story yoyote, iwe wewe, jirani yako, ndugu yako ama nani yako, alafu tutazungumza na tutaweza kushare kwa pamoja. Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy.